Wangu sasa nimerudi Dotto Magari kwenye uwanja wa Mama Kizimkazi na hapa ipo.
Eh. Hey. Hebu after.
Jamani mje sasa Jumatatu njema, tunavunja vunja, tunakopesha, njoeni.
Ehe. Hey.
Doto familia Mama Kizimkazi na hapa ipo. Nimerudi kwenye uwanja wangu.
Mhm.
Tunavunja vunja, tunakopesha, njoo uwe na sekta muhimu.
Mm. Eh.
Gari hizi hapa zimejaa zinakusubirini nyinyi wateja.
Mhm.
Gari zote za Kijapani, chagua unaotaka wewe. Haya wale watu wa pia box, pro box mnanisumbua sana hii hapa.
Mhm.
Pro box hii hapa nimeleta jamani.
Imesimama.
Mnanisumbua sana, nina magari mengi.
Mhm.
Yaani nina magari mengi haya hapa. Nina magari Lumia, Miss Tanzania, Ali ya matako ya sungura, matako ya nyani, Benifaya makubwa marefu.
Watu wafike.
Yaani nina magari mengi, mje na vunja vunja jamani, mje.
Rayvanny tunamwambiaje pia?
Mje. Mdogo wangu Rayvanny aje tukuchukua gari za nyumbani hapa.
Ehe.
Njoo mdogo wangu, maklauni haya hapa yamejaa tu Mwalimu Sports. Njoo mdogo wangu, huku nina Benzi, nina nini, nina Vanguard.
Mm. Mm.
Jamani nina gari nyingi, kwa ufupi uwanja umejaa, sina nafasi.
Ndio.
Mje na vunja vunja na gari yoyote njoo. Hata liwe guta wewe lete, navunja.
Watu wanauliza gari gani nzuri ya kumzawadia mtoto wa kike.
Gari zote, ngoja nikwambie.
Harmonize amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye anaonga sana mtoto wa kike gari.
Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie.
Gari gani nzuri ambazo kama nani?
Ngoja nikwambie, inategemea na kipato cha mtu.
Eh. Eh.
Gari yoyote ukimwonga mtoto wa kike ni nzuri.
Mhm.
Ni kipato chako. Hata hichi kidogodogo akili mafuta.
Hiki hapa.
Toyota hii. New model nini Visti?
Yeah.
Lactis new model.
Sasa.
Hii hapa. Hata ukimwonga mtoto mdogo yoyote, mtu mzima ni nzuri. Gari gari tu. Sawa, inategemea na uwezo wa mtu. Sawa. Kwa hiyo mimi mtu hata akija sasa hivi akinunua hichi Kilactis new model.
Uh-huh.
Sawa. Namsifia. Si gari kamtafutia mwenzie, anatembelea anajificha miguu minne.
Sasa. Kuliko kutembelea.
Popote anaenda Dodoma wapi?
Inafika hii.
Inafika. Kwa hiyo lazima niisifie.
Sasa.
Kwa hiyo inategemea na uwezo wa mtu. Mtu asikongopee tu mwanamke atategemea anunuliwe gari ile, hamna. Gari lolote mnunulie mwanamke madi liwe jipya.
Sasa.
Sawa, basi ana enjoy. Wote si mnafika sawa bwana, mnaitana kwenye vikao vyenu vya mchezo vya upato, mnafika pamoja.
Tumagari sasa.
Gari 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 tu.
Hebu Dotto Magari zungumza na kijana ambaye
Sisi ndo wakali wenye kazi hizi, sawa. Hao wengine wote wana posti posti wanaiga tu.
wanaiga.
Sisi ndo wakali. Si unaona leo nimetangaza mpaka jioni magari unakuta hapa uwanja uko wazi.
Peupe.
Peupe uko wazi, Dotto Magari influencer na hapa ipo.
Asa Doto.
Mtoto wa mama Kizimkazi.
Doto, nataka utoe ushauri kwa vijana ambao wako mtaani wanatamani pia wa make it, waone maisha mazuri kama Doto. Wafanye kitu gani?
Mimi bado sina maisha mazuri bwana, acha kuwaongopea. Hao kwa sababu ya hivi vitu ndo vinakutisha.
Ni bora
Hivi vitu vinakutisheni kila siku. Kila siku naambiwa mimi mshamba.
Vijana wanatamani haya maisha.
Si nisharudi kwa mama. Nisharudi nyumbani kwangu jamani. Nadhani hivi mshanizoea. Nisharudi nyumbani kwangu na hapa nimeongeza milioni 7.
Hii milioni 7 hii.
Saa milioni 7 hii, dhahabu tupu.
Oh. Na hizi nani pete hizo?
Hizi ndio usiseme. Jamani nimerudi kwenye maisha yangu ya mama Kizimkazi. Tonuna nuna we comment tu.
Tunawapa neno gani vijana huko mtaani?
Ukiona umechoka sana tafuta box la Panado kuwa nalo kabisa. Kama uko kwenye guta, bajaji, pikipiki, gari, kuwa nalo pembeni.
Doto bana.
Influencer nimeingia. Oya, maisha ana mwenyewe.
Hivi mguu.
Asofaa kafaa, wema akiba, mganga Mungu tu, mitishamba imani. Aya, na hapa ipo.
La baba tumemsamehe pia eh.
Usinitajie mtu mjinga huyo.
Binafsi.
Mdogo wangu huyo anaweza Nandy kalipa.
Kalipa.
Lava lava mia ana analia kila siku. Nikarudisha muamala kwanza afu nimuone huruma ana njaa kweli.
Alikutumia?
Simba katuma hela afu kaurudisha muamala. Wewe mwache, anajua ananipanda kichwani lava lava.
Kivipi sasa?
Na mimi nimenyamaza. Siku mbili hizi mtasikia. Nyie subirini.
Watu wanasema kwenye video ukiwepo wakupe kiasi gani? Wanaomba kwenye video uwepo.
Sitaki za hiyo siri yangu ya kazi. Na hapo ndo nitasamee vizuri. Siri yangu nataka leo utaka ganji nini?
Doto, malizana na watu wako bana. Njoo malizana na watu wako.
Oya wanangu, kwa elini bwana, niko busy familia mama Kizimkazi na hapa ipo. Si unajua Blue Monday leo Jumatatu.
Sasa.
Kwa hapo mambo ni moto. Wageni wengi, wateja wengi walikuwa hawajaniona.
Umekuwa ni mtu ambaye pia ukimsifia sana mama kutokana na vile vitu anavyovifanya pia. Tangia uanze pia feedback zikoje hasa? Tunafahamu unafanya kitu kizuri na watu wanakipenda pia.
Hata wewe upo pamoja na mama, sie mimi, hata wewe.
Wote.
Wote tupo pamoja na mama. Mama ndo kila kitu. Mama ndo alotuzaa, mama ndo kila kitu mpaka tunapata ufahamu. Anakuelekeza huyu mjomba, huyu shangazi, huyu babako mkubwa, huyu babako mdogo. Kwa hiyo mama lazima ndo nguzo ya taifa. Na ndo maana anatuongoza. Si unamwona Kizimkazi anatuongoza. Na ndio maana tumetulia wote, akili ziko sawa.
Mambo yako vizuri. Nilikuona juzi kati hapo ulienda pia China kwa masuala ya biashara na nini kama influencer pia. Pengine kutokana na nazungumza mengi katika yale mazuri pia mama ambaye amefanya ni kuwafungua pia wafanya biashara. Kama hivyo umeenda China pia.
Kumbe una akili. Sasa si unaona wakati wa mama wakati sahihi.
Hebu.
Dotto Magari paka anaenda China. Maisha ya katalizi mwenye digrii anamsikiza mwenye zero. Ndio ujue mama kafungua pepo, milango yote safi. TRA hakuna shida, ushuru tunalipa ya poti, tunamsupport katika ndege yetu ya Tanzania.
Ulitumia Tanzania?
Ndo ndege ya mama. We mimi nitaenda wapi? Wewe umerogwa nini? Mimi lazima niko na mama, kila kitu cha mama natumia. Pembeni nikisaidiwa na rubani wangu alikuwa anatusindikiza kwa amani zote, kwa upendo. Hamza, tukisaidiwa pembeni na Lila Boy msaidizi wake.
Mambo yalikuwa mazuri.
Oya, mimi mpaka marubani wote wanangu, pembeni nasindikizwa na rubani wangu Hamza akisaidiwa na mwanae Lila Boy.
Sasa hivi
Ya Tanzania hiyo. Ndege safi. Oya, masaa 12 usifanye mchezo kutoka China mpaka tu Tanzania.
umetulia kwenye pipa.
Oya, yule Hamza anabidi apewe maua yake yule rubani akisaidiwa na mwanae Lila Boy. Oya, ndege imetulia, hata uweke chupa ya chai, yani kikombe cha chai haitikisiki.
Haitikisiki.
Ya Tanzania tamu, usafi. Tunaangaliwa masaa yote, kila saa tunapewa vyakula tule, matumbo yatujae tu.
Mnaulizwa tu maswali maswali.
Kila saa unataka waini nini, unataka korosho, vitu vingi yani vipo mama kaweka ya Tanzania. Yani ndege ni bora, hudumu safi, mnasikilizana.
Wahudumu
Hata kama hujui Kiingereza atakusemesha Kiswahili utajua.
hawabagui yani.
Habagui yani.
Sasa hivi kuna watu walikuwa wanazungumza maneno mengi bwana wakati ulipofika China kule, kwa sababu tunaona wafanyabiashara wamekuwa ni wengi ambao walienda, lakini nakumbuka miongoni mwa watu ambao walienda kule na wakatikisa Doto ulikuwepo kweli.
Yani ngoja nikwambie, mimi ni mtu wa watu. Kama nikiposti hata giza tu dakika 2 tu, followers Mwamposa like Chama cha Mapinduzi CCM.
Followers
Mwamposa like Chama cha Mapinduzi CCM yote.
hilo nini hiyo?
Ndio utajua, sawa. Kwa hiyo mimi ni mtu wa watu. Yaani mimi hata niseme sasa mashabiki wangu naombeni 1000 1000 mpaka jioni na milioni 400. Kila shabiki usitoe 10,000, toa 1000 tu.
Huo
Hata wewe na uwezo wa mabii, toa shilingi 1000. Kuanzia sasa hivi saa ngapi? Saa 5 shuka saa 4:30.
watano hivi.
Sawa. Mpaka saa 2 usiku na milioni 200 kwenye akaunti yangu.
Ishafika.
Ishafika.
Okay.
Sawa. Alafu nikupe siri ya China. Sogeza kwanza maiki zako.
Hapa hivi.
Nikupe siri ya China. China kina mama ndo wanaongoza wimbi la biashara na ndo wanaongoza msongamano wa hela ziwe nyingi.
China.
Kina mama tuwapongeze sana. Wako mbio sana na biashara. Wako moto. Kina mama wote ni wajasiriamali. Na ndo kina mama wengi wanaifanya China iwe na hela kwa sababu wao ndo wako kibiashara zaidi. Kila mwanamke unaomuona China kaja kufuata biashara, aje kuleta Tanzania au wengine wa Uganda, wengine Nigeria, Monrovia, huko Madagascar, wote wanakutana pale. Kwa hiyo kina mama wakuwapongeza sana. Kina mama ndo wanafanya hela iwepo kwenye dunia, soko kuu la dunia China.
Wanapiga kazi.
Kwa hiyo mwanamke wote ukimwona wa Kitanzania China mheshimu.
Nimeona Nifa pia huko alienda.
Ni wafanya biashara, usimbague mtu. Ni wafanya biashara wote wanapiga kazi. Hakuna masiala China. Kwa hiyo mtu wote ukimwona China mheshimu.
Lakini Doto niliona kina Baba Levo walikuwa msema Aristote kwamba sijui hivi na hivi.
Hayo mambo yao ya kimjini bwana. Mimi mbona nasemwa? Wewe mwenyewe kazi unanisema. Unaweza ukakaa hapo ukiondoka unaniua vipi? Kavu yule bro mshamba, mimi mshamba. Sawa, mimi mshamba. Yaani wewe upo hivyo kwenye moyo wako.
Sio kweli. Sio kweli.
Ndio nakwambia, kwa nini sasa unikutanisha na watu kama hawa nini? Kila mtu na maisha yake.